Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki Merediana. Waeleze na watu wengine, usikae tu wewe mwenyewe. Ndio mama, unaitwa nani?
Naitwa Lucia Kazana.
Unaitwa Lucia Kazana.
Naitwa Lucia Kazana.
Ndio.
Mimi nilikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 2,
Ehe. Ndio.
For 4 years,
nateseka, natembea huku na kule kwenye mahospitali, hamna. Nikajaribu kwenda kuokolewa.
I suffered and moved here and there in different hospitals.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo.
What was your problem?
Baada ya kwenda kupima hospitali wakaniambia nina kansa ya kizazi,
I had stomach pain. They told me I have
na kukatokea uvimbe tumboni, yani mpaka sehemu za siri,
cancer. I had fibroids.
Ukatokea uvimbe tumboni, ukaenda mpaka sehemu za siri.
tumboni mpaka sehemu za
Pole sana.
I had fibroids.
nikawa nimeenda hospitali nikapima, wakaniambia kwamba wewe imeshindikana, ugonjwa wako umeshafika stage nyingine ambayo hatutaweza kukutibia.
I went to the hospital to check and they said that I've reached the worst stage and they can't be healed.
Basi nikaendelea kukaa,
Kwa hiyo kansa hiyo akasema imeshafikia hatua ambayo huwezi kupona.
So the cancer, they said that it could not be healed.
hawezi kupona.
Ndio.
Basi nikalazwa hospitali, nikatembea hospitali Geita kule, ikashindikana.
So I was admitted in the hospital Seketu.
Ehe.
Basi nikaja hapa Bugando nikapimwa, nilivyopimwa
So I came to Bugando and they checked me.
Ehe.
na penyewe ikawa hivyo tu. Nilikuwa nalazwa mara kwa mara, naona wengi wao wananijua tu, walikuwa wanakuja kunitembelea na kuniombea.
So many people know me and they used to come and see me and
Wangapi wanamjua huyu mama alikuwa anaumwa jamani? Hebu nyosha mkono.
how many know her?
Kuna kongamano moja alikuja hapa akiwa na mpira kwenye tumbo, alikuwa analala hapa.
There's one conference she came with.
Kumbe ilikuwa ni kansa.
Sasa nilivyolazwa kule Bugando, baadaye daktari akasema we nenda tu nyumbani, habari yako imekwisha.
So when I was admitted to Bugando, the doctor said, go back, there's nothing that we can do for you.
Habari yako imekwisha, manake nenda kafe.
Basi na mimi sikukata tamaa,
Ndio.
So I did not give up.
nikaanza kushirikisha ndugu zangu pale, wakaanza kulia.
I started to tell my relatives and they started to cry.
Sasa mimi kwa imani yangu
Ehe.
With my faith,
nikasema basi,
Ndio.
I said, I'm done.
nikamwambia Mungu niokoe, niponye.
I told God, heal me, save me.
Nilivyotoka hospitali kwanza nilikuja hapa, nikafika hapa nikaombewa.
Ndio.
Nilivyoombewa, yani ulivyoniwekea mkono tu, yani ndio kama umeibua ugonjwa,
I came here and you prayed for me.
Yaani ukachachamaa.
ndio ukachachamaa. Sasa wakaanza kuwa wananilaumu,
Ehe.
It's like the disease started afresh.
Unaenda huko sasa.
wewe ulivyoenda kuokoka kule, mbona unazidi kuwa vile vile tu?
When you went to be born again,
Yaani ikashindikana kabisa, hata kusimama siwezi, nikawa nanyanyuliwa najisaidia pale pale.
why the situation has become worse?
Basi na mimi
Because I could not do anything, I could not even stand. But with my faith,
imani yangu ikawa inanisukuma tu kwamba nitapona.
my faith was telling me that I'll be healed.
Basi nikamshirikisha mwenyekiti wa wamama, nikamwambia endeleeni kuniombea, mimi tuko pamoja.
So I told the chair lady of the Women's Association.
Ehe.
Basi sasa walivyoenda kuniombea, wakaendelea kuniombea kule hospitali, nikatoka nikarudi nyumbani.
So they prayed for me, I went to the hospital and I came back home.
Napo hawakukata tamaa, wakawa wanaendelea tu kuja nyumbani pale kuniombea.
And they did not give up, they still continued to pray for me.
Basi siku zimepita hivyo, nikawa naenda tu kliniki hospitali, baadaye ikashindikana. Walivyoniambia kwamba wewe basi nenda nyumbani, habari yako kwisha, nikarudi hapa nikaja nikakaa.
Days went on and better started to grow.
Ukakaa kanisani hapa.
Nikawa nakuja kanisani naondoka, nakuja kanisani hivyo hivyo.
I came back to church and stayed here.
Basi nikawa naenda sasa, ule uvimbe ule ukaenda kuziba nani mirija ya mkojo.
And the fibroid went
Sasa nikawa sina sehemu yoyote ya kuweza kukojolea, wakabidi watoboe mipira huko tumboni.
Oh, kumbe mipira sehemu ya kukojolea paliziba, kwa ukatobolewa
and broke the tube.
Wakatoboa tumboni.
mpira tumboni.
Ndio maana umeniona nikawa niko pale sasa, sijiwezi chochote kile,
So they had to find a hole in my stomach.
Ndio.
wala sitembei wala sifanyi nini, yani
Nakumbuka.
And they put a tube for me
nikawa nimelala. Basi nilivyoendelea kuwa mnaniombea hivyo hivyo, nakuja naombewa, mwishowe nikafunguliwa, nikapona.
to ease myself. And after prayers, I was healed.
Nikakaa na mwaka mzima na mpira tumboni.
I stayed with the tubes for a whole year.
Hilo hapo shimo tulikuwa tunachimba, nina mpira tumboni. Sikati tamaa, nasema kwamba nitaenda kufia kanisani. Wakawa wananitukana,
I stayed with the tubes for a whole year and said that I would die in church.
utafia barabarani. Nikasema heri nifie barabarani kufia nyumbani.
They told me I would die on the way.
Ndio.
And I said it's better I die
Nilikuwa natoka jamani,
Mwisho wa siku ikawaje?
Mwisho sasa ndio ikakaa mwaka mzima. Nasikia baba, kama unakumbuka nilikupata siku moja hapo nikakwambia baba, ninenee neno moja Jumatano, sitaki kurudi na mpira
So if you remember, I followed you.
Ninenee neno moja.
nikilinikia Ukaniambia wewe Lucia, si umeshapona au huna imani?
I told you say something to me so I will not come back with
Umeshafunguliwa wewe tayari, umeshapona, kuwa na imani na nenda, hautarudi na mpira.
And you told me you are healed. Have faith. Then go and you'll come back without sticks.
Nikarudi hapa nakimbia nacheka, nikachukua jembe langu nikaenda nyumbani. Kweli Jumatano hiyo nilivyoenda, kamwambia dokta, kamwambia shika, usibadilishi mpira, mimi nimeshapona, naomba mtoe mpira wenu.
So I went. On Wednesday, I told the doctor,
Dokta akakataa, akanifukuza, akasema ondoka, wewe una kansa, kwani hujijui?
remove the tubes I'm healed. And the doctor told me, go away, you have cancer, don't you know that?
Nikatoka nje, nikalia nikalia nikalia. Nilikuwa na rafiki yangu ilikuwa huko kwa mjomba, nikateremka tu nikaenda, sikutoa hela na wala sikubadilisha mpira.
I cried. I was staying at my uncle's place.
Nikafika pale hospitali ya Hindu nikakaa, nikaanza kulia, nikamwambia Mungu, sitabadilisha mpira na wala sitafanya chochote.
I stayed at the Hill Hospital. And I told God I will not change the tube.
Aliyenenea ni mtumishi wako, sasa mdhalilishe mtumishi wako, kama mpira huu hautatoka, kwa sababu ameniambia nimepona.
And the one who said that I'm healed is your servant, so
Nikakaa pale, nikaenda nyumbani. Mjomba akaniuliza, vipi, umebadilisha?
do not ashame your servant.
Nikamwambia hapana. Siku ya Jumapili sasa, mko hapa kanisani, mimi niko kule, nalia, namwambia Mungu, sasa hivi wengine wanashangilia, wanaomba, wanacheza, wanacheka, mimi nakumbatia mpira hapa kweli?
On the Sunday day, on your Sunday I was here, others were praising God and I was just crying.
Nilivyoenda bafuni, baba, cha kushangaza nilisikia kama nataka kujisaidia.
And when I went to the washroom,
Nilifika tu nikachuchumaa hivi, nikasikia kitu kama kinazunguka hivi, nikafanya kama mtu anayetaka kuhalisha tumbo lile, lakini sikupata kitu chochote.
and I just squatted and I felt like something was roaming around.
Nikasimama, nikaja nikakaa. Mara ya pili nikasukuma kama nataka kuhalisha, nikakimbia chooni.
I felt like I feel like diarrhea, and I ran to the toilet.
Yaani nilivyofika kuchuchumaa tu hivi, ukaja ule mpira ukaruka wenyewe tu bila kutolewa na kitu chochote.
The bladder just removed on.
Nikashika ule mpira nikaufunga. Ikafika tarehe yao nikapeleka kliniki, nikafika nikawaambia, wakaniambia bado Nikakutana sasa na dokta mwingine, kwa sababu alikuwa ameshanifahamu pale sana.
So I took it and I went back to the clinic. They asked me, not yet.
Haujapona? Nikaambia mimi nimeshapona, niko mzima, Mungu katenda muujiza wake, mpira umetoka wenyewe.
You are not healed. And I told him, I'm healed. God has done his
Akasema wewe umeuvuta?
And he said, you.
Nikamwambia sijavuta.
And he told me, you removed it.
Mwaka mzima nina mpira tumboni, leo ndo nivute?
And I said, the whole year I stayed with it, how can I remove it?
Sijavuta, umetoka wenyewe. Unasali wapi? Au unasali dini gani? Nikamwambia nasali dini yetu.
And he told me, where do you worship?
Mshukuru sana Mungu wako. Unaona tunaanzaga kwanza kukuwekea vitu vya kulainisha mpira utembee vizuri. Si unaonaga wanavyowafanyia?
And said,
Nikamwambia yeye ndio wanakutolea wewe, utatokaje wenyewe? Au unatudanganya umevuta?
oh, you are lying to us.
Nikamwambia hamna. Baba, toka siku hiyo mpaka leo niko mzima, namtumikia Mungu.
Since that day to today, I thank God and
Pigia Bwana Yesu makofi.
I
Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.